Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, baada ya nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akupiga show safi kabisa na Murwa pale kwenye viwanja vya CCM Kirumba katika tamasha la Wasafi Festival mwaka 2018 jijini Mwanza. Siku ya jana ilikuwa arudi jijini Dar es Salaam. Hii ni baada ya kula bata kwa siku moja mbili hivi huko jijini Mwanza. Tuliona wakiwa hotel pale, alikuwa akihesabu pesa kama zote hivi na Bi Tanasha Donna, na watu kusema kwamba huenda hizo pesa anamuonga Tanasha. Ni pesa nyingi sana. I don't know kwa haraka haraka zinaweza zikawa shilingi ngapi hivi. Baada ya hapo tuliona ameelekea kwenye boat, alikuwa na ndugu jamaa na marafiki pia wakive fun time na kula bata na vitu kama hivyo. Lakini Diamond hapo alikuwa anaonekana kama amelewa fulani hivi. I don't know alikuwa amekunywa nini mpaka alewe kiasi hicho. Cause alikuwa anatukana tena anatukana kweli kweli. Sasa siku ya jana ilikuwa rejea jijini Dar es Salaam kama nilivyokuambia hapo awali, na ilikuwa tumia usafiri wa Air Tanzania, ndege ambazo zililetwa nchini Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na baada ya kufika pale alizuiliwa pamoja na timu nzima ya Wasafi Festival kwamba wako out of the time, so hawaruhusiwi kupanda ndege. Hivyo inabidi waahirishe tu safari na wafanye mambo mengine. Hapo ndipo Diamond Platnumz alipochafukwa na timu hili likaanzia hapo. Diamond alikianzisha au alikiwasha pale pale. I mean aliwamind vilivyo wale wasimamizi au wafanyikazi wa Air Tanzania. Mtazama hapa timu hili lake.
Ndege yetu ya Tanzania bana, unakutana na mtu kama huyu anakuzuia, usinizuie mkono bana, toka bana. Anakuambia tumechelewa, ndege yako, tiketi yako inauzwa. Anapo watu wengine. Ndio maana mashirika yanawashindaga ya Tanzania. Meneja yetu ya Tanzania sio wa Mwanza. Watu mnakuja hapa mjachelewa, tiketi zenu zinauzwa, wanauziwa watu wengine kwa sababu ya tamaa ya hela. Shirika haliwezi kwenda hivyo, ndio maana shirika linawashindeni. Shirika kidogo mnapewa dhamana, mnauza tiketi za watu. Ti umefika hapa, hata hujafika ndani unaambiwa eti umechelewa usiku ingia. Wanakula mchongo na jamaa huyo hapa. Wanakula naye mchongo kwamba wao usiku ingia, eti ndege ishajaa.
Ebane, kama ulivyoona, so Diamond Platnumz design fulani kama alichafukwa hivi baada ya kuzuiliwa kusafiri hiyo siku ya jana aende jijini Dar es Salaam na Bi Tanasha Donna. As you know, amemisi sana Tanasha. Wamekutana tu huko hotel Mwanza, lakini huenda alikuwa anataka waende mpaka nyumbani wafanye ile nani wakiwa nyumbani. As you know, nyumbani waga kuna raha yake bana. Hivi kwa nini wasanii wengi kutoka nchini Tanzania wanaenda kuoa nchini Kenya? Jana pia msanii Ben Pol Bernard Paulo huyu alitangaza au alimweka hadharani mpenzi wake mpya ambaye ni Mkenya pia. Ni binti wa bilionea mmoja kutoka nchini Kenya anaitwa Analisa. So wasanii wengi sana wanaenda Kenya. So inaonekana Kenya kuna wanawake wa kuoa ila hakuna wanawake wa kuwachezea. Wanawake wa Bongo wanafeli nini? Tumeona Alikiba pia alienda kuoa Kenya. Pia Diamond Platnumz ametangaza kumwoa Tanasha siku ya Valentine Day ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2019. So atakwenda kufunga ndoa na Bi Tanasha Donna all the way kutoka Kenya pia. Ben Pol pia naye siku ya jana ameweka mahusiano yake hadharani na mdada kutoka nchini Kenya. So wote wanakimbilia Kenya. Kenya kuna nini jamani? Ebane, niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Takuacha ukitazama moment za Wasafi Festival walivyokuwa huko jijini Mwanza. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, na maanisha Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Bwana, mastaa wote wako Mwanza sasa hivi.
Freshi.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.